Makota, ni diwani viti maalum natokea kata hii ya Mperuka. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia neema na afya tumeweza kukutana jioni hii ya leo. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nyie ambao mmejaliwa. Mlianza wanafunzi 134, lakini 100 amini ya wanafunzi 54 ndio mmejaliwa walau kufika kwenye hatua ya kufanya mtihani. Kwa hiyo tunatakiwa kila mtu aweze kumshukuru Mungu kwa hilo. Lakini jambo la tatu, mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza nyinyi kwanza, kwa sababu mmepambana kama alivyoongea head boy hapo, kutoka form 1 mpaka kuingia form 4 sio kazi rahisi. Changamoto zimekuwa ni nyingi ambazo mmekutana nazo. Nafikiri changamoto hizo ndo zimepelekea wengine wameshindwa kufikia hatua ambayo nyinyi mnakwenda kuifikia kwa sasa. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kupambana na kukabiliana na changamoto hizo. Hongereni sana. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa kuona umuhimu wangu, lakini nishukuru kwa pongezi zile ambazo mmezitoa kwa namna nilivyokuwa natoa hamasa kwa ndugu zenu, kaka zenu ambao wamefanya vizuri kwenye mitihani huko tulipotoka. Lakini nichukue nafasi hii sasa kuwaomba. Najua hili tukio lingekuwa ni vema tungekuja kabla mjaanza mtihani. Lakini ninachoamini hakuna kilichoharibika. Yaani kila kitu Mungu huwa na makusudi yake. Tumekuja leo siku ya pili ambayo ndio mko kwenye mitihani. Mimi nimekuja kama diwani wenu, kama mama yenu, kuja kuwatia moyo. Jamani, maisha bila elimu hayaendi. Na ukisoma mpaka form 4 afu ukatoka na division 0, pia hata jamii inayokuzunguka hawatokuelewa. Yaani wanasema huyu amekaa miaka 4, ametumia rasilimali fedha za wazazi wake, ametumia vitu vingi, mpo kambi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtu ukitoka na division 0 pia haipendezi. Mimi nitoe wito kwenu, fanyeni vizuri. Yaani kila mtu apambane kwa namna vile Mungu atakavyomjalia. Na niseme mkifanya vizuri na mimi nitafanya vizuri. Nafikiri wale waliopita mliona nilichowafanyia. Sikuwaahidi kwamba nitawapa shilingi ngapi itakuwaje. Lakini niliwaambia mkifanya vizuri na mimi nitajitahidi niwafanyie vizuri. Wa mwaka juzi mlishuhudia nilitoa shilingi 70,000 kwa wanafunzi wawili tu, nafikiri ndio ambao walifanya vizuri. Lakini wa mwaka jana mmeshuhudia watoto 12 tumewapa 50,000 50,000. Sasa mimi ninachoamini nyie mkifanya zaidi ina maana hata mimi nitajitoa zaidi, kwa sababu bado mtaendelea kunifanya mimi, wanasema vijana mtanifanya niendelee kuvimba kwamba kata yangu inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi niwaahidi wale mtakaojaliwa kufanya vizuri mkateuliwa kwenda kidato cha 5, mimi nitafanya zaidi ya kile nilichofanya mwaka jana. Sasa naomba na nyie wanawake ambao mpo Misufini Sekondari, hebu fanyeni vizuri. Mimi ninachoamini kama na nyie mtafanya vizuri, yani nitakuwa na special kitu kwa watoto wa kike ambao watafanya vizuri zaidi.
Tunashukuru sana kwa hamasa zako, na sisi tukiwa kama girls huku, yani tumekupenda sana, tutafuatisha hamasa zako kama mimi ndo wa kwanza.
Kwa motisha ule tugaia inatutia chachu ya kumaliza vizuri kwenye mitihani ambayo imebaki. Sisi tuseme asante sana.